Huyu jamaa ametuweka aje hapa? Mpaka saa hii afiki tu bado.
Manze tangu asubuhi jo, saizi ni saa 8 walai. Hapana.
Maisha imekuwa ngumu, kwani afiki?
Mimi hata nimekasirika sana. Hii mambo hata sijafurahia.
Na ile barabara alisema atatengeneza, kweli atatengeneza?
Hata mimi nashangaa kwa sababu wakati wa kampeni alikuja toka kampeni hapa vizuri. Tukamchagua. Alipoingia kwa kiti tu pap, sisi akatutupa. Kwanza angesesa.
Akatutupa, hata hatujaimuona.
Wewe nyamazeni.
Sijaimuona tena.
Mnyamaze. Sikia niwaambie, mkiniona hapa mjue yuko njiani. Unasikia? Eh? Anakuja hapa na ako njiani. Unasikia?
Sasa
Hapana. Sisi watu wa pikipiki tutakula nini leo? Tutakula nini leo? Tutakula nini leo?
Mimi naona amekulipa.
Bwana.
Wewe serikali na yeye kwani afiki?
Wewe mheshimiwa anafika sasa.
Angalia. Ona hii jua tu tuko hapo kwa stage afiki.
Afike hapa sisi tuende.
Apande.
Unalipwa pesa ngapi?
Halo. Mheshimiwa kwa barabarani.
Tulieni kiasi, tulieni kiasi.
Mheshimiwa naongea na mheshimiwa. Mheshimiwa kwa barabarani.
Ah, we fika.
Tunamgoja hapa.
Hapana.
Usiku umelipwa.
Ota.
Asanteni sana, asanteni sana. Asanteni sana. Asanteni, asanteni sana. Makofi, makofi kwake mheshimiwa. Asanteni sana waheshimiwa wote waliofika na viongozi wote, makofi. Tunawashukuru sana kwa kutukaribisha huku kwenu Koropoi. Ndio. Sasa ningependa kabla sijamkaribisha mheshimiwa wetu, kiongozi wetu tunayemjua, tunayemfahamu kwa majina kidogo kidogo kidogo.
CJ Peter.
Tunawashukuru sana kwa kutukaribisha huku kwenu Koropoi. Ndio. Sasa ningependa kabla sijamkaribisha mheshimiwa wetu, kiongozi wetu tunayemjua, tunayemfahamu
CJ Peter.
Ningependa kwa tahadhari zote na heshima zote tukaweze kumkaribisha askari akaweze kututolea heshima zake kwa kiongozi wetu.
Okay, asanteni sana. Kiongozi wetu ambaye tunamheshimu sana ndio amefika hapa. Niliwaambia atakuja askari.
Yeah.
Si ndio?
Eh.
Nilimwambia atakuja?
Eh.
Si kiongozi ndio huyu?
Eh.
Sasa msijali nyinyi wote, nikiwa na yeye hapa security kwa hapa kila kitu kwa sasa, atalinda nyinyi kila kitu, si ndio?
CJ.
Kama kuna vitu unahitaji kuchungiwa, si
kitu kidogo, kitu kidogo.
Sasa ningependa tukaweze kumkaribisha naibu wa rais Wamocha Classic.
Mheshimiwa Olimazindu. Olimazindu mutikie.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mnataka maendeleo? Wakati ni saa? Kuna tutaki mambo sisi hapa hatujakuja na mambo ya vitendawili. Ni maendeleo tunataka kwenye kijiji Kama mnataka mbunge mzuri, simchague huyu.
yetu.
Watoto mnaenda kwenye wana kazi, mnaenda kupata kazi. Kwa kila mtu anaenda kupewa stima kwa boma yake na maji ya bure. Mnataka maendeleo kama hayo?
Yes. Hivyo ndio vile tunataka mheshimiwa.
Lakini mheshimiwa, kabla hujasimama hii barabara Unaona venye hali inakaa hapa hivi, tuko tunatembea na magabuti. Mashida ni mingi, hatuna shule huku, hatuna mahospitali, wengine tuko na mimba hata hatujui penye tunazalia.
Sasa hizo shida zote ndio zimefanya tuko hapa.
Lakini asikuja kutudanganya hapa.
Alafu Mheshimiwa, sisi tumefurahia vile umetembea huku, hata umefanya vizuri.
Hiyo ndio hatutaki.
Ile daraja yetu ya hapo juu ilianguka ndani jana, kama ichakaka inapitia juu, hata watoto waendi shule, hata hiyo barabara pia iko nzide.
Ndio maana tuko hapa siku ya leo.
Mheshimiwa, umbo yangu ilizaa inataka pele.
Tuko hapa na Tunataka kuhakikisha hii kijiji chote.
Hiyo mwambie.
Kama mjuavyo, kiongozi wetu ni mwenye maneno mingi sana, akianza kuongea tutafika mpaka usiku. Kwa sababu ningependa tukaweze kumkaribisha kiongozi mwenyewe akaweza kumalizia.
Igwe.
Igwe.
Habari zenu tena.
Tuko salama.
Mnataka hii kitu ya kitendawili ama mnataka tega?
Tega.
Tega.
Tega mayai.
Mimi ni mwenyewe ambaye nimewaletea greenhouse. Na siku hizi wanaume nimewabariki na greenhouse. Wako na ndevu nyingi. Mnazijua kweli? Mask.
Na huyu jamani, wewe
Sasa nataka watu ambao wavai mask, nataka kuwaongeza greenhouse zingine kwa sababu hili janga limekuwa COVID.
Lakini mheshimiwa, please kidogo. Sasa wewe mheshimiwa, hapo umekuja kutusaidia ama umekuja kura?
Wewe bachikura no mwabira mubungu.
Haya, na tutaendelea hivyo hivyo. Tutaweka roadblock. Hamutakuwa mnaenda kwa duka. Na curfew itakuwa saa 1.
Wewe polisi na wewe.
When disease is kumedisrimi.
Yes.
Continue normally.
Continue for what?
Tutaendelea na curfew.
Mheshimiwa, acha nikuulize swali.
Wewe mheshimiwa, sasa sisi tuko na mimba.
Wewe Ukisema
Tutaenda wapi wa mama mimba?
Na corona kuliko tukufe na njaa mheshimiwa.
Umejenga police station. Kwani unataka watoto wetu wakamatwe kila wakati?
Wewe mheshimiwa, mimi niko na mimba, nitaenda wapi?
Nani ako na maswali?
Mimi niko na maswali. Niko na swali.
Order.
Order. Nataka utusaidie.
Order.
Mvua inanyesha sana na wanawake wetu wananyesha sana. Tulikuwa tunataka
Na zingine nazo zimezidi.
Bamba. Mheshimiwa, hata mimi niko na swali.
Uliza.
Sasa we mheshimiwa, ukituambia unaweka lockdown ya saa 1. Alafu unatujengea mochari, unajenga police station. Kwani unatakaje? Unataka watoto wetu wakamatwe wote, wengine waende mochari? Abakoro mo sina nusie na hata mbana.
Mheshimiwa.
Wewe mzee kofia, wewe ndio hilo.
Nimesema bana, mnaniulizia nini mimi?
Shika huyo.
Sasa until further notice khandi. Wamoja waambie kitu.
Hiyo ndio mikakati yetu, na hii ndio serikali inaongea, zinazungumza sasa hivi.
Au
Mwenye umepata mimba, mimba ni ya kwako, hatujui mahali ulipatia.
Mheshimiwa.
Mheshimiwa, umekuja hapa mheshimiwa, nikuulize, niko na swali.
Mheshimiwa, niko na swali.
Maswali baadaye, maswali baadaye madam.
Nini?
Haya, uliza.
Mheshimiwa,
Niko na swali.
Uliza, uliza.
Hivi unataka kiti na unatuambia lockdown ni saa 1. Tutakuchaguaje kama lockdown ni saa 1? Naomba utufungulie, tuko tayari kufa na corona kuliko kufa na njaa. Jamani, tufungulie.
Nataka mkuwe mapema kwa nyumba zenu na mtakuwa mnanitazama kwa runinga yenu.
Mheshimiwa, mukhasika kumonyoro mwikosi ulimbwe wewe.
Hiyo ni maendeleo.
Maendeleo si.
Ama namna gani?
Mheshimiwa,
Haiwezekani.
Wewe sasa kupa wewe mwami, sasa kupa.
Unatuambia nini?
Haya, jamani, tulieni, tulieni.